Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana hapa katikati ni muonekano mpya wa Diamond Platnumz ambao ulikuwa ni muonekano amesuka rasta hivyo afikisha akaziachia chini. Comments zikawa nyingi, wapo ambao walisema kwamba amependeza, wapo ambao walimtolea povu, wapo ambao walimtania kwamba mpenzi wake Hamisa Mobetto amepata deal ya kuwa balozi wa Prima, so Diamond Platnumz ameamua kumuunga mkono Hamisa Mobetto kwa kununua nywele hizo na kuzisuka. Wapo ambao walisema kwamba yeye ni msanii na anatakiwa awe na muonekano tofauti tofauti kila siku. Though Diamond Platnumz mwenyewe amedai kuwa yeye ni msanii na anatakiwa kubadilisha muonekano kila siku. Sasa ukiachana na hilo, pia akatrend baada ya mama yake mzazi kuonekana kuwa yeye ndiye huwa anamsuka rasta kwenye moja kati ya video ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuziposti kupitia Insta story yake, ikiwa inamuonyesha mama yake ndo anamsuka virasta vidogodogo ambavyo ni muonekano wake wa sasa. Kwa watu wengine ikachukuliwa kwamba inaweza ikawa sawa na wengine wakadai kuwa sio sawa kwa mzazi kusupport vitu kama vile. So comment waga zinakuwa nyingi msanii anapobadilisha muonekano wake and especially anapoamua kusuka au kubadilisha rangi ya nywele zake. Sasa kinacho trend sasa hivi ni baadhi ya picha za Young Killer pamoja na videos zikiwa zinamuonyesha ana muonekano tofauti kabisa, akiwa ameweka nywele zake rangi kama bleach hivi, alafu amezinyanyua juu, alafu kama amepaka dawa hivi, ambapo pia style hiyo ya nywele inapatikana kwenye ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Secretory. Sasa mapovu yamekuwa mengi kwa Young Killer, wapo ambao wanadai hajapendeza, wapo ambao wanadai kuwa ana muonekano mbaya, wapo ambao wanadai amependeza na wapo ambao wanamsifia pia. So Young Killer ameshindwa kuvumilia na kujikuta anawatolea povu mashabiki ambao wanamsema vibaya kuhusiana na muonekano wake mpya. Akifanyiwa interview na Wasafi TV, Young Killer amedai kuwa mashabiki waache kufuatilia the way yeye anavaa, ila waanze kufuatilia muziki wake. So kama wanashindwa kusupport muziki wake, wasifuatilie maisha yake, sababu muonekano wake na muziki wake ni vitu viwili tofauti. Kama unataka kufuatilia muziki wake, fuatilia muziki wake, maisha yake hayawahusu. Anashangaa watu wanashindwa kusupport muziki wake, wanakaa kumuongelea kuhusiana na muonekano wake. So yeye anataka watu wa support muziki wake, wakishindwa kusupport muziki wake waachane naye. Kwa wengi imechukuliwa kwamba Young Killer labda ameshindwa kuvumilia mapovu, ameamua kufunguka tu, na wengine wamedai kuwa ni sawa kwa sababu mashabiki wanatakiwa kufuatilia muziki na sio muonekano wa msanii. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nayo day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.